Asalamu alaikum. Na wanakwenda kwa hatua au inakuwa ni katika kujifunza kwao?
Wanakwenda kwa hatua
Mm.
kwa hatua, kama nilivyokueleza mwanzo, kwa hatua ya mwanzo wanaanza kuchora zile design.
Mm.
Kunakuwa kuna zile motif, kuna vyumba vyumba anachora yale maua katika mpangilio, zile motif zinazopitisha design, alafu baadaye tena wanachora katika mwili.
Na ndio. Mm.
Lakini hata hivyo hatua nyingine ipo, wanachora katika vyetezo, wanachora katika canvas,
Mm. Mm. Hakuna tatizo la aina yote ile. Haya. Na kitu gani? Solar tape. Mikasi ndio kwa kitu gani sasa? Na nyinyi wachoraji wa hina?
kukata koni ile
Okay. Haya. Ichukue hiyo. Haya, asanteni.
ndio kueleza, hii ndio koni na hiyo liko ndani ndio lotion. Kwa hiyo kama kukueleza kwamba kuna wameweka nafasi ndogo mbele, kama kuna tundu ndogo ambayo inaponyesha hiyo kwa hiyo anaenda kiutaalamu mwenyewe.
Sasa
Kwa hiyo hapa anajua achore mistari minene, mistari membamba
kwa hivyo nataka kuuliza kwamba hii lotion huwa tangu zamani imo humu au inaingizwa?
inaingizwa
Kwa hivyo inakuwa mnachukua kama kwa wingi kidogo hivi.
kwa wingi. Wanachukua chupa ile ambayo ina kama mils 200 hivi, 250.
Hakuna zaidi ya hiyo, manake ndio kubwa yao.
Mwanzo ulikuwa unaweza ukatumia unga ngano vile vile unaweza ukatumia, lakini unga kidogo unakuwa unaleta leta harufu, ukikaa siku moja tu inakuwa harufu, alafu kama usubi hivi, kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Bora kutumia hii lotion.
Haina madhara.
Haina madhara.
Haina madhara. Haya, asanteni.
Kwambia kama kuna tengenezwa kama handkerchief hizi hapa, unaweza ukachora kwa njia hii ya kawaida, mkono free hands, lakini vile vile hata kama unaweza kufanya print, print itasaidia hata kuandika ile maandishi kwa vizuri. Mfano ukaandika ile tarehe ya harusi na kila kitu fanya. Kwa vitu vyote hivi wanawezesha kufanya, kwa sababu hapa sisi tuna lengo vijana walo wakitoka hapa waweze kujikimu kimaisha katika shughuli hizi hizi. Ikiwa kama atafanya mwenyewe peke yake, wataunda kikundi au kwa ajili ya kujiajiri.
Lakini mnahamasisha, maanake unajua uhamasishaji ni kitu muhimu. Kwa mfano kama unaosema kwamba ifike pahala wanafunzi wetu wanapokuja hapa baada ya kupata mafunzo wahamasishwe kwenda kuanzisha vikundi, na vikundi vina umuhimu sana, kwa sababu vikundi, unajua umoja ni nguvu eh?
Ndio, ndio, ndio,
Vikundi siku zote unapoanzisha inakuwa hata mkono wa serikali unakuwa rahisi zaidi kuliko mtu mmoja mmoja, kwa sababu mtu mmoja mmoja ukikusanya kwa pamoja inakuwa ni afadhali sana.
ndio, ndio,
Unajua kwamba pahala fulani tumepeleka mtaji kiasi fulani.
ndio,
Siku hizi kuna masuala ya mikopo, utafahamu mtu mmoja mmoja wakati mwingine inakuwa ni shida, na wakati mwingine huwa na uaminifu pia nategemea na yule mtu mwenyewe.
ndio, ndio,
Kama si mwaminifu, unaweza ukampatia fedha alafu huyo anaondoka.
akakimbia.
Nyinyi mnasemaje? Wenzenu wamesema kule hawana lotion, nyinyi mnasemaje? Au ndio hiyo hiyo tu eh? Lotion na nini? Rangi na kitu gani? Walimu wenu huwa mnaambia, mkuu wenu wa nyumba sanaa mnamwambia? Ala, tukumbushane bwana, kumbushane bwana, tukijaliwa.
Haya, sawa, asante sana. Tunakwenda sehemu ya ushoni.
Tunaendeleza kwa kuanzia, tunaanza na vijana wetu kukamata makasi pamoja na sindano ya mkono na uzi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kidogo kidogo kwa kukata na kujua vipimo vyetu. Tunaanza na nguo kama hii ya kitoto, kitoto mchanga kabisa kama ile kule. Tena kidogo tunakwenda step baada ya step, tunakuja mpaka nguo zetu za wakubwa.
Kwa hivyo hii ni hatua ya kwanza, ndio natumia makaratasi hapa.
Hii ni hatua ya kwanza kwa mfano makaratasi na ni uzi kwa sindano ya mkono. Baadaye tena tunakwenda kwenye vitambaa kidogo kidogo, hatua baada ya hatua. Tunakuja mpaka nguo za wakubwa tena za kike zaidi.
Na nyinyi mnafundisha nguo za kike tu, kwani za kiume?
Za kike tu, za kiume tunaibia ibia tu kidogo, lakini si aghalabu sana.
Za kike tu. Kwa nini kwa za kiume hamfundishi?
Sina utaalamu zaidi wa kiume.
Ala, na walimu wengine hawana vile vile.
Na sote karibu tunashughulika na za kike.
Hakuna haja kumpata mtaalamu wa nguo za kiume, maanake wasishone wanawake peke yao tu ati,
Na iko haja
Ndio.
au sivyo? Na wanaume watakana vile vile washonewe,
sasa.
Angalau tupate visuruali vishati hapa sikukuu ya.
pale visuruali, vishati itasaidia zaidi. Kwa hivyo nafikiri Bwana Muchi tulichukue,
Haya, sawa.
Nafasi ndo kama unavyoiona, tuko wengi kidogo na
tukizungumza wakati mwingine tuone nini suala la nafasi, nafikiri tutazungumza baadaye kwa pamoja, tukijaliwa inshallah tutatuka karibu ili kwa uwezo wa Mungu.
Maendeleo yetu hapo vizuri, tunashukuru, tunaridhika kweli, ila tuna changamoto chumba kidogo, sababu wanafunzi tupo wengi.
Yako vizuri, mnaridhika kweli? Hayupo
Hiyo ndo changamoto yetu kubwa kwa sasa.
changamoto.
La pili, vya rahani, sababu tupo wengi, vya rahani vipo kidogo, na maana mtu akitaka kushona asubirie ashuke aje mwingine.
Sawa. Jingine,
Kitu chengine tutafurahi kama tutaletewa cherehani cha Sinja, sababu pia kina umuhimu wake.
kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini unataka cherehani?
Kwa sababu tunaona wenzetu baadhi ya vyuo wanaposhona mwisho wake chini wanaweka sinja, nguo inakuwa nzuri, tofauti na kwamba unaipinda. So kama ukipinda inakuwa mbaya, inakuwa nzuri, lakini ukiweka sinja itapendeza zaidi, itakuwa na ubora zaidi.